Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.
Mengi zaidi aliyoongea tutayaona hapa leo. Pengine unaweza ukatuambia ulipokutana naye, furaha yako na nini ulimshauri na muziki wake pia unauonaje?
Ndio. Ya, nimependa kwa sababu ni mtu ambaye anaweka juhudi za kutaka kusutana na watu waliotangulia ili aweze kujifunza mambo, na hicho kitu kitamfikisha mbali, kwa sababu hata sisi watu ambao tulikuwa tukiwapenda tukiwaangalia kama mama yake Khadija, tulikuwa tunawafuata pia hivyo hivyo na tunawaadmire, na kila siku hatusiti kuwaongelea kwenye media na kusema ndio ma role models wetu.
Yeah. So ulimshauri nini na muziki wake pia unauonaje?
Yeah. Vitu vingi ambavyo mtaviona humu ndani kwa sababu si mko hapa. Yeah.
Tutegemee nini labda kati yako wewe na Zuchu? Maana watu mashabiki nimeona kwenye comment nilikuwa nasoma kwenye picha mlo posti, watu wanasema kuna kitu kinakuja. Labda tupe siri kidogo, ama wape mashabiki siri kuna kitu kinakuja.
Tumezungumza lakini bado hatuja finalize.
Yeah.
Isipokuwa unajua wanamuziki kila kitu kinawezekana saa yoyote.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu wote tunafanya kazi ya aina moja.
Yeah.
Kwa hiyo tegemeeni chochote saa yoyote.
Lakini uwezo wa Zuchu unauona?
Anajitahidi, anapaka hapo. Si mnaona hata nyinyi juhudi zake zilivyo.
Yeah. Nimefuatilia baadhi ya kazi ambazo umefanya na vijana ambao wanakuja na wengine ambao wapo kwenye muziki lakini ni vijana. Umekuwa haupendi kutumia content ya mapenzi kwenye unapofanya kazi na vijana. Kwa nini?
Yaani kuimba wimbo wa mapenzi? No, kwa sababu wao wenyewe pia hawako comfortable hata tukianza kushoot video.
Okay.
Kwa hiyo zipo za mapenzi tunaweza tukafanya, lakini ikifika kwenye swala la video hatuwezi sasa kuwa tena kama wapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kuna ugumu. Kwa hiyo ndio maana nashauri watu ambao ni wadogo sana kwangu kiumri, nyimbo tutakazokuwa tunafanya tusifanye za mapenzi. Za mapenzi tufanye na watu wale ambao karibia umri unataka kulingana lingana.
Yeah. Pengine kwa watoto wa kike mapokezi yao hayajawahi kutokea kama hivi, watoto ambao wanakuja. Unamuona wapi Zuchu labda baada ya miaka miwili mitatu?
Okay, kwa sababu unajua kila kitu ni mipango.
Yeah.
Kwa hiyo watu walionao wana mipango mizuri. Umeelewa? Na miziki inataka mipango. Yeah.
Na watu wanaposema kwamba watoto wa kike kwenye muziki wanapitia changamoto nyingi sana. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye industry kwa muda mrefu sana. Ni kweli kwamba huwa kuna changamoto kwenye huu muziki wa Bongo Flava hasa sasa kwa watoto wa kike?
Changamoto zipo, sio watoto wa kike tu, hata wa kiume. Kwa sababu mimi changamoto zangu nilizopitia ni za kike na za kiume. Yaani mimi changamoto zangu ni zaidi hata ya wanaume changamoto wanazopitia.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo isipokuwa wasichana nafikiri moyo wa kustahamili unakuwa ni mdogo tofauti na wa kiume. Lakini tuendeleeni kuwapa moyo. Na kitu ambacho labda ningeweza kushauri, acheni kupambanisha watoto. Mnawavunja spirit. Kwa sababu mtu mwingine ambaye labda akapata nafasi kubwa, mwenzake bado ndo anajaribu mtaka kumpambanisha naye, mwingine anaweza akakata tamaa. Kwa hiyo mwacheni kila mtu ashine kivyake.
Nice. Kwa mengi ambayo umeyapitia, neno moja kwa Yeah.
Zuchu. Kama ambavyo nampenda mama yake na yeye nitampenda hivyo hivyo. Kwa sababu mimi my favorite female singer hapa Tanzania all time ni Khadija Kopa, na ndio mwanamke pekee nimemfollow Instagram.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.